Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, lau mmoja wenu ikiwa anaenda kumuingilia mkewe, kumuingilia mkewe nani? Narudia tena, kumuingia mkewe, kufanya lile jambo la usiku lile, sawa. Anaanza hivi, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, jannibna shaitana, tuepushe shaitani hapa, mimi na huyu mwenzangu hapa, katika hili tunaotaka kulifanya sasa hivi na tatu shazima, lakini wajannibi shaitana, na pia muepushe na shaitani, mara zaktana, kile utakachokituruzuku, sawa, ambaye ni mtoto. Sisi tushipate na nani? Na shetani. Na mtoto wetu kama utatupa kwa hili tunaolifanya hapa, huyu mtoto pia asipatwe na nani? Na shetani. Mtume anasema mtoto huyu hatodhurika milele na shetani. Shetani hatomgusa, shetani hatomuweza huyu, kwa sababu alipigiwa bismillahir rahmanir rahim. Sasa watoto wetu kwa sababu ya ile haraka wa khulikal insanu ajula, mwanadamu ameumbwa na haraka, katoka huko tena saa nyingine ndo kasafiri kuja karukia tu kama anapanda bodaboda. Mtoto akitoka anatoka shetani kuliko shetani. Mtume anasema taratibu, umekuja na humumu zako na hamu zako, umemmisi mwenzio naye kakumisi, anzeni hivi, bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ndo anatoka mtoto haguswi na shetani. Si tunafanya hilo jambo hilo? Bwana, Uislamu ni dini mpaka ya kitandani. Hakuna dini yenye utaratibu huo, haipo. Dini yenye utaratibu huo haipo. Lakini sisi wenyewe tatizo sasa, wenyewe mambo yetu tunadharau. Kwa nini nimeleta hadithi hii? Ni kwamba tuangalie future pia ya watoto wetu, tuwawahi mapema wasianze kuguswa na shetani. Masala ya kunyanyasaji wa watoto wadogo unaanzia hapa. Kabla ya kunyanyaswa mtoto, kupigwa, kunyimwa chakula, kutengwa, kunyang'anywa vyake. Sasa hivi dunia inapiga kelele juu ya unyanyasaji, abuse ya watoto. Basi unyanyasaji wa kwanza unaanzia kitandani, wakati unamuumba yule mtoto. Umemnyanyasa mwenyewe mtoto wako. Sasa bwana, kuanzia leo ukishazima taa tu, rudia rudia uradi huo. Kama una Sheikh Mursalina atakuandikia huo. Aje Mursalina uandike vizuri kabisa. Alafu unatwalii. Unatwalii. Sawa? Tunaangaliana, Sheikh unatwalii? Shabani, una watoto wangapi? Mmoja. Sasa bado unatakiwa wewe ule wengine watoto 7, 9, hao wote waweke mbali na shetani. Tusemeni inshallah. Kuna dini tamu kuliko Uislamu bwana? Tusemeni alhamdulillah bi ni'matil Islam. Yale masala ya kukaa mtoto wa nani? Mtoto wako mwenyewe akiwa unamuulizia babake, kwani wa nani huyu? Mdudu sana mtoto huyu. Mdudu kwa sababu katawaliwa na shetani. Akupigiwa janibi na shaitana. Mnaanza kuulizana, bwana, hii tabia hii kwa kwenu huko Mtoto sarsari kama yeye hujapata kusikia. Mtu anaingia babake, matumla huyo. Mtoto anamuita babake matumla kwa sababu kamuona juzi anampiga vichwa mamake. Na msema umecheka sana. Nimekuhusu. Allahu akbar. Hii umepata sana. Haya.